Good afternoon from Canada. Nimezoea kusema good morning. Leo nimeamua kukuja nikisema good afternoon. Na tumai mko poa na mimi niko poa. Leo ikiwa ni siku ingine mzuri sana. Baridi iko mingi, usishangae kuniona leo bila koti. Lakini nadhani nimeshaanza kuzoea. Na tofauti na hayo, sioni kama naweza nikakaa nje muda mrefu sana, sababu utasikia mtu alifreeze, mtu alikwama, yani ni kama niko kwa fridge. Na ukiendelea kuona hizi white stuff ama snow, inamaanisha temperature bado iko chini sawa sawa na ile ya friji. Unajua friji kuna sehemu ya cool na kuna sehemu ya ice. Sasa hii sijui niite ile ya ice ama ile ya cool. So kukiwa kuko hivi, temperature bado ikiwa iko chini, hakuna vile zinaweza potea ama zinaweza zikamelt. Ndio unaona zinaendelea kukwama. Nadhani wengi waliona mkono wangu wazi hivi kisha siku nyingi sana, na leo inaweza ikawa ni siku ingine ya kuweza kuona mkono wazi. Usishangae pengine fingerprint zimeshapotea sababu ya kuvaa gloves na aina ya kazi ambazo huwa tunafanya. So hapa ni kwa kanisa yetu, kama vile unaweza ukaona nyuma yangu hii ni kanisa. Hii ni kanisa, sio kibanda, ni kanisa. Na kwa ule mwenye atanielewa vibaya, shauri yake. Ya leo ni Sunday, nikasema nisiweze kukaa. Baridi inaanza kunitandika kweli we. Lakini mpaka niweze waonesha hali ya Canada na vile kunaendelea. So kuna video hiyo ambayo nimefanya recently kwa channel yangu kwa ajili ya kuweza ku explain jinsi ya kuweza kufanya CV na cover letter kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa jinsi ya kuweza kuapply Canada na jinsi ya kuweza kuja Canada. Nimeweza kufanya video ya kuexplain juu ya kufanya CV na cover letter, na ikiwa saa zingine haukufanyikiwa kuielewa, nitaweza kurudia ingine moja kwa wale ambao wako na shida saa zingine ya kuandika kizungu mrefu lakini wanataka kazi, sababu wengi wamekuwa wakiniambia nishughulike sana na wale ambao hawajasoma, lakini nadhani nitajitahidi kushughulika na wote, sababu wale hawajasoma na wale wamesoma, kila mmoja anahitaji kusaidika. Baridi inazidi kuwa nyingi, so nitahave kurudi ndani sababu niko nje na sina sweta. Na but nilitaka tu nikwambie ya kwamba nitarudi ku revise hiyo CV na cover letter kwa njia ingine ambayo ni rahisi, ile ambayo unaweza ukaandika majina zako na kila kitu yako, na inakuwa rahisi kwako wewe kuweza yani inakuandikia kila kitu, hakuna ile ambayo utaenda kumodify, sababu kuna wale ambao naelewa wako na shida ya kwenda kumodify na kuweka kila kitu. So wewe unaandika kwa lugha yoyote ile ambayo unataka na inakurahisishia na kupatia CV na cover letter ambayo iko na kila kitu, tarehe, majina na kila kitu ambayo unataka. Wewe yako ni kucopy na kwenda kupaste kwa ule ambao anaitisha kazi, so hautakuwa na kazi nyingi. Kama wewe ni mpya kwa channel hii, kumbuka kusubscribe na tuendelee kuwa tuned juu ya kuweza kusaidiana pale ambapo tunaweza. Na kila Saturday naomba mkuwe mnajitokeza masaa ya East Africa ikiwa ni saa 2 ya usiku, tutaweza kuwa live kwa ajili ya kusaidiana kuhisi ya kuweza kuja Canada, jinsi ya kupata visa na kuongozana kwa mambo mbalimbali ya huku Canada. Tukiwa pia tunakuonesha Canada, weather za Canada, town za Canada, tukiwa explain kuhusu kazi za Canada na kila kitu vile huwa inaendeka Canada. Ukitaka kununua nyumba Canada unahitaji kufanya nini? Ukitaka kununua gari Canada unahitaji kufanya nini? Haswa kwa wale ambao wanataka kuja Canada, lazima pia niwe na video kama hiyo, sababu kuishi Canada bila gari ni maisha magumu sana. Ni sawa na kubaki Afrika kama unaweza ukanielewa. Ndio lazima nianze kuwapea hizo process. So ukikuja Canada uko unajua unakuja aje, unajipanga aje. Unajua siwezi wafunza tu jinsi ya kukuja Canada na nishindwe kuwafunza jinsi ya kuishi Canada. Mungu anaweza kafungua mlango, opportunity inaweza kajitokeza. Yes, upate nafasi ya kukuja, lakini haujui unaenda kuishi aje hiyo Canada. So ukishafika unakuwa na shida nyingi sana, sababu Haujui, haukujua pale mwanzo. Kuna zile vitu ambazo wanasemaga I wish ningejua hii mbele ya kuanza safari. I wish ningejua hii mbele ya kufikiria kwenda kuishi Canada. So hizo ni vitu ambazo pia nitajitahidi kuwa naonyesha na kufunza. Wengi tumefika tukakuwa na shida hizo za mwanzo sababu hatukupata mtu wa kutuongoza. Lakini nyinyi mko na bahati sana sababu mimi nilikuja mbele yenu. Nitahakikisha naweka kila kitu wazi na waongoza kwa njia ambayo inafaa. Unajua kuna wale ambao wanajua njia, wanajua jinsi mnaweza saidika, lakini wanakaa kimya, hawataki kushughulika. Wanadamu wanakuwa na roho mbaya, especially sisi wa Afrika. Mara nyingi tunataka mimi nipate, wengine wabaki wakinililia. Mimi sitaki maisha kama hayo. Nataka mimi nikapata, wewe upate na ule mwingine apate. Tukikutana tunaweza tukasaidiana, tupange kitu ambacho ni muhimu kitatusaidia kwenda mbele. Na hayo ndio malengo yangu. Na pia nasema mzidi kuniombea kusudi niweze kuwa agent wenu. Siku moja nihakikishe nyinyi wote mmepata nafasi ya kuja Canada. Ikiwa wewe ni mpya kwa channel hii, kumbuka kusubscribe.